Katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Kigoma, Sara Kairanya, amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi katika kituo cha afya Mwayaya kilichopo wilayani Buhigwe kuhakikisha anatekeleza kwa muda mwafaka ili huduma za kiafya zianze kutolewa kwa wananchi. Kauli hiyo ameitoa wakati wa jumuiya hiyo ilipotembelea kituo hicho cha afya katika maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Tunaomba tarehe 28, sawa? Umesema itakuwa imeisha. Ninaomba iwe hivyo ili hawa wana Mwayaya, Mama Samia ametoa fedha waweze kupata huduma kwa jinsi Mama Samia alivyopanga. Tumeona mapungufu yaliyopo, tunaenda kusaidia na kuyafanyia kazi, lakini kiukweli mkandarasi aende kama ilivyo ukabidhi mradi ili watu wa Mwayaya waweze kula matunda ya chama chao, Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya Dr. Goodluck Kawogo akaeleza namna ambavyo mradi huo unavyotekelezwa.
Tukapokea tena fedha awamu ya pili 23/24 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji, mionzi na jengo la kufulia. Hayo yapo bado kwenye hatua ya ujenzi, nayo ilikuwa na milioni 250. Zile fedha hazikukamilisha. Kwa hiyo tukapokea tena fedha 2024 mwezi Disemba milioni 79 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi ili ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili wananchi waanze kupata huduma kwa 100%. Sambamba na hilo pia tulipokea fedha milioni 300 jumla kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vinahitajika katika huduma za kituo cha afya, kwa mfano x-ray, jengo la kufulia, mashine ya kufulia, mashine ya ultrasound na mashine zingine. Kwa hatua tulionayo mpaka sasa hivi ni tunaendelea na ukamilishaji hususan wa jengo la pasua, mionzi na kufulia. Tumefikia 95%.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.